Kushangaa na wale wa kutenda. Kwa hii dunia kuna watu aina mbili, kuna watu wa kutenda na watu wa kushangaa. Watu wa kushangaa, wakati watu wanapanda mahindi bado wanashangaa, na wakati mwingi watu wa kushangaa ni watu wa fitina na masengenyo na kuangalia wengine. Watu wa kutenda wanatenda. Sijui wewe ni grupu kushangaa ama grupu kutenda. Ninaomba Mungu atusaidie. Yesu akasema katika kitabu cha Mathayo 7:24 akasema, basi kila mtu asikiae maneno yangu na kuyatenda, mtu huyo atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikaja, dhoruba ikapiga nyumba ile, lakini haikuanguka kwa sababu msingi ulikuwa kwenye mwamba. Watu wa kutenda ni wale wanasikia na kutenda, na watu hao wanafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mwamba ni Yesu Kristo. Msingi wako ukijengwa kwa Yesu Kristo hautatingishwa. Tabu itakuja, shida itakuja, magonjwa yatakuja, hata kifo itakuja, lakini hautatingishwa kwa sababu msingi wako ni kwa Yesu Kristo. Yesu akiwa msingi wako ni mwamba mwenye imara, hautatingishwa na utakaa milele. Bwana asifiwe. Watu wa kutenda wanajenga kwa Yesu Kristo. Watu wa kushangaa wanahamahama makanisa ovyo ovyo. Na hata wakati mwingine unakuta kwa kanisa mpya ambayo inaitwa Fire Fire, hata kanisa ya kutembea bila mashati wanaingia, lakini watu wa kutenda wanasimama kwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ukitoa mosquito kwetu Mount Elgon ulete hapa bado ni nini? Na inasambaza ugonjwa gani? Malaria. Watu wa kushangaa na kuhamahama wakati mwingi hawabadiliki. Ndipo Waanglikana wanasema rarueni mioyo yenu wala sio mavazi yenu. Na kuambia ukuwe mtu wa kutenda. Nataka niwaambie dunia hii kitu kingine. Kuna wito aina mingi, sauti nyingi dunia hii. Nakwambia ukienda Kitale unapata sauti ya daktari mashuhuri kutoka Kitui pale, na wanasema kitu ya kwanza wanatibu ni shida ya wanaume. Sijaelewa shida ya wanaume yenye wanatibu ni gani, mange sijui, lakini wanasema wanatibu. Kuna sauti ya mpira ambaye padri wenu Reverend Sir John Onyango, yeye ni mtu wa sijui timu gani, lakini kuko na sauti ya Arsenal, kuna sauti ya Man U pia inaandamana wakati mwingine na sauti wengine wanaenda two terms. Hiyo ni sauti ya siasa na yote ni ya dunia hii inapita, na hiyo sauti ni tofauti. Leo nataka nikuambie kuko na sauti ambaye hauwezi epuka. Biblia inasema katika kitabu cha Yona, Yona mwana wa Mitai akasikia sauti kutoka kwa Bwana ikimwambia nenda. Wapokoto naimbanga Yona wiani na Yona mdongonyonda tororo. Yani Yona akasikia sauti ikimwambia nenda mji wa Ninawi ukahubiri. Nataka nikwambie sauti ya Bwana, sauti ya siasa imechanganyikiwa, sauti ya wanadamu ya waganga ni ya ukora, lakini leo nataka kuhubiri kuhusu sauti ya kweli. Sauti ya Bwana inaongea kwa njia wazi, na kenye anakuambia unaelewa.
Akamwambia Yona, Yona, nataka uende Ninawi. Anamwambia mama, inatakana uache kiburi na mdomo. Wanasema kwa siku moja mama anaongea maneno 32,000, na wanaume wanaongea maneno 8,000 peke yake. Ikifika jioni wamekauka kama gangumu, hakuna maneno ingine ya kusema. Unasikia mama anasema huyu mzee ana madharau. Si madharau, maneno imeisha. Yeye anakaa tu, he's on the receiving end, anapokea makombora tu. Pa! Lakini nyinyi bado mko na maneno 20,000 wapo tayari, na ukitaka maneno utapata. Ukiwa mzee wa kutenda unasikia tu na kupokea. Leo niwaambie maneno ambayo sauti ya Bwana akituongelesha yeye, sauti ya nimebarikiwa na kwaya za upande hii. Sauti ya Bwana lazima usikie St. Philip's Osurungai. Kama hutasikia sauti nyororo ya padri, it's very refined. Yeye anaongea kwa ustaarabu, sio kama mimi padri wa mashambani, yeye ni wa mjini. No wonder Osurungai hapa. Usiposikia sauti ya padri, utasikia sauti ya lay readers, na ukikosa utasikia sauti nyororo ya kwaya. Ukikosa kusikia kwaya ya St. Philip's, utasikia kwaya ya Orombe wenye waliimba Zaburi. Nataka nikwambie sauti ya Mungu, sauti ya Mungu ni wazi na penye anakuelekeza unajua. Lakini wacha nikwambie, sijui kama kuna watu kama Yona. Yona alisikia sauti ya Bwana na badala ya kwenda penye alitumwa, ikabidi aende pahali tofauti. Sauti ya Bwana ilikuwa aende Ninawi, lakini badala ya kusikia na kutii, akasikia na kutotii. Unajua kwa Wakristo wengine wanasikia na kutotii na wanaenda kinyume. Nataka nikwambie chenye Mungu anakuambia, wacha wivu, wacha ukabila, wacha fitina, wacha masengenyo. Sauti hiyo iko wazi na kila mtu anasikia, lakini wakati mwingine kama Yona unaenda upande tofauti, badala ya kwenda Ninawi unaelekea Tarshish. Nataka nikwambie watu wa Ninawi, kwa nini Yona hakwenda? Kitabu cha Yona, wacha nirudi college kwa dakika moja, kiliandikwa 793 to 773 BC, kabla Yesu kuzaliwa. Kiliandikiwa wana wa Israeli wakumbushe ya kwamba Mungu anajali watu wote ulimwenguni. Yona, kama Waisraeli kuna watu walichukia ni watu wa Asiria, watu wa Ninawi. Huwa hata wangekuangamiza, walikuwa ni watu wanachukiana. Sijui wangapi waliona 1992 clashes. Hata sisi Wasabaot tukaitwa na Wabukusu Wosianju. Unajua Wosianju? Wosianju ni watu wa aina gani? Wa kuchoma. Sasa Yona alikuwa ni kama mtu amechomewa nyumba, na yeye akaenda pengine, lakini Mungu anasema, Yona, nataka uende uhubirie watu unaita Wosianju. Yona akasema mimi siwezi, na yeye akaamua kwenda Tarshishi. Wapendwa, nataka niwaambie sauti ya Bwana iko wazi, na yenye anataka ufanye wewe unajua, lakini wakati mwingine tunaenda kinyume. Kitu cha kwanza, ukienda kinyume wewe mwenyewe utaumia. Yona akapoteza pesa yake, akalipa nauli ya kwenda Tarshishi. Je, Alifika. Wakati mwingi hata watu wanapoteza pesa kwa ulevi, lakini hautafika penye Mungu anataka uende. Wengine wanapoteza pesa kwa waganga. Mganga chenye anafanya ni kukupunguzia pesa, lakini shida anakuachia. Unabakianga naye ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa, hata milele unabeba shida yako. Chenye anapunguza ni pesa peke yake. Yeye alitoa nauli kwenda Tarshishi. Anakuambia ulevi, hata dhambi yote watu wanalipa nauli, lakini haitakufikisha penye Mungu anataka uende. Kitu cha pili, Yona kwa kutotii hakujiumiza yeye mwenyewe, aliumiza wale walio karibu na wao. Hata familia mingi, mtu ambaye anaenda Tarshishi anaumiza hata na watoto wake, hata anaumiza na mke na mume wake. Hao watu waliokuwa kwa merikebu walisumbuka, wakasema hii shida inatoka wapi? Wakatupa chakula, haikubadilisha chochote. Wakaenda wapi? Hakuna, bado kuna shida. Kuna mtu mwenye hatia akajaribu kujificha kwa kulala, lakini wakamwamsha wakasema, wewe ni nani na unaenda wapi? Wanasema kulikuwa na kiongozi mmoja alikuwanga mtu wa kanisa, lakini anakamata hii kitu kidogo. Alikuwa mtu wa kanisa, lakini anakamata na hawezi kujificha. Akienda kwa baa, hata watu wanasema, bwana wewe toka hapa bwana, unatuharibia starehe. Wewe ni mtu wa kanisa, unakujaje hapa? Kuko na mwingine alipoenda kuhubiria walevi, wakamwambia sisi tutakubali mtuhubirie, lakini huyo mwenye mmekuja naye hata yeye anakunywanga na sisi, wacha akuja hapa, hata yeye asikie hii maneno. Nataka nikwambie Mungu atusaidie. Yona aliletea watu penye alienda shida. Kitu cha tatu, naenda kwa haraka. Yona akajikuta kwa tumbo ya samaki. Je, umewahi kuwazia ukiwa kwa tumbo ya ndovu utakuwaje? Katika tumbo ya samaki, kwanza harufu ni mingi, pili hakuna chenye utafanya ndani ya tumbo ya samaki. Wakati mwingine wengine hawasikii mpaka wapelekwe ndani ya tumbo ya samaki, pale ambapo hakuna mbele wala nyuma, pale ambapo hakuna mtu mwingine hata kuokoa, ni Mungu peke yake. Je, umewahi fika ndani ya tumbo ya samaki? Ndani ya tumbo ya samaki ndio Yona aliomba mara ya kwanza. Wakristo wengi wanaombanga mpaka ifike wakuwe ndani ya tumbo ya samaki ndio wataomba. Wakristo wengi wanaombanga tu saa ya mboga na ugali. Jehova sae kole iberur amitwogik chemi tai. Kainetab Yesu Kristo yetindenyo. Hata kulala anaingia tu kwa kitanda fap, asubuhi anaamuka chwap. Yesu ni wa mboga na ugali. Na wengine wanasema wewe kahaba na asaire chinyenyi nende busuma. Amen. Yaani Yesu amebakia wa chinyenyi nende busuma. Amen. Hata wakienda kutembea ombi wanasema tu mbele nina endelea bila maombi. Yona hakuomba akienda kupanda meli. Hata wakati wa mawimbi hakuomba. Hata alipotupwa baharini hakuomba, aliomba tu wamtupe baharini, kwa sababu alisema afadhali nikufe kushinda kwenda kuhubiria hii woshanju huko Ninawi. Afadhali nikufe lakini nisiende huko. Ndio kitambo walikuwa wakiimba Yona, Yona
Alitubu kweli akasema nitupe
baharini.
Meli yenu ipate kuendelea badala yenu kuzama maji.
Yona akasema meli iendelee Lakini kenye nilitumwa wacha izame na mimi bahari. Lakini hakuna mwingine angemuokoa, sio pesa. Wakati mwingine watu wanafikiri pesa na cheo ndio inakuokoa. Nataka nikwambie, kumbe cheo ni ya muda. Padri hana security guard. Mimi natembeanga peke yangu. Kulikuwa na gavana hapa Trans Nzoia miaka 10. Nasikia hiyo kazi ikiisha, security guard chup, wanaenda, unarudi kuwa kama padri. Nataka nikwambie cheo ni ya muda na haiwezi kukuokoa. Marafiki ni wa muda. Wanasema kuwa maskini ko sota, ujue tabia ya umbwa yako ama mke wako, sijui wanasema gani. Wakati unasota, wakati mwingine hata umbwa yako inaweza kukuuma wewe mwenyewe. Kumbe hata mali haiwezi kukuokoa. Yona alipokuwa ndani ya tumbo ya samaki, ndiyo akajua wewe Mungu peke yake ndiye unayeweza kuniokoa. Jambo la tatu, ndani ya tumbo ya samaki Yona akajua penye Mungu hakuna neno lisilowezekana kwake. Alipokuwa ndani ya tumbo ya samaki akasema niko Sheol. Sheol ni kaburini. Akasema niko kaburini. Aliona amekufa, lakini akajua Mungu. Watu wale mabaharia walipomtupa Yona ndani ya maji, wakaona huyu mtu kapok mroni kwisha kabisa. Nimeona ndugu yangu hapo mmoja anaelewa chenye nasema kapok mroni mamisi pa, yani amekwisha, amekufa kabisa. Lakini Yona akajua kumbe hata watu wakisema umekwisha, kumbe Mungu anaweza kufanya ya maajabu. Jambo la tatu, Yona kwa tumbo la samaki, na nataka kuingia kwa masomo ya leo sasa kwa uchache. Yeye akajua Mungu anapeana nafasi ya pili. Leo nataka kuongea kuhusu, kuna watu aina mbili duniani. Kuna wengine wanasemanga mami nafasi, hakuna nafasi, na kuna watu wanapeana nafasi ya pili. Kulikuwa na mama moja, mzee wake alikuwa mlevi. Baba akasema mami nafasi, hakuna nafasi tena, mimi naenda kwetu. Na sijui kwa nini, sijui kwa nini watu mkono yenye wanaangukianga saa zingine inakuanga ile ile, sijui kwa nini. Iko jamaa moja alikuwa rafiki yangu, mtu wa kanisa, siwezi taja. Yeye bibi yake wa kwanza alikuwa ni mwizi stadi. Sijasema nyinyi, nimesema kwa Biblia. Yaani hata angeficha pesa huyu jamaa angenusa, huyu mama angenusa. Na unajua huwezi danganya mke wako. Hakuna mwanaume mwerevu kushinda mke wako. Hata ukija na pesa, hata ukijifanya anajua uko na pesa, hata ukificha. Vile unatembea wewe ni mshtakiwa. Guilty as charged. Yaani anakujua. Anaambia mtoto aende ambie baba yenu hakuna mkate, hakuna chumvi, si ati nini. Mungu aliwapa hekima, anaona tu. Na akitaka kuitumia hiyo hekima yake vizuri, amen. Akitaka kutumia vibaya, mwanaume hauna nafasi. Unaimba tu Bwana Yesu atakuja, vumilia, vumilia. Leo nikwambie, Mungu alisaidia wamama wanaonanga maneno ya wanaume hawezi ona. Hata akijua huyu mzee ako na hasira leo, anaambia watoto endeni mcheze baba yenu, taki maneno mingi huyu jamaa. Wanakuacha peke yako hapo, baridi na kupiga mpaka unatulia, basi wanakuletea chai. Huyu mama aliambia mzee wake hakuna nafasi, akarudi nyumbani. Huyu mzee niliwaambia bibi yake wa kwanza alikuwa mwizi, wacha huyu wa pili. Sasa huyo ndio alikuwa na degree. Wa kwanza alikuwa na diploma peke yake.
Wazee wengine wanafikiria tu ukioa bibi ya pili unabadilisha, unaingia kwa shimo kubwa zaidi. Ulikuwa kwa kidogo sasa. Huyu hata mama same tu wa mama, wakati mwingi mkono yenye unaangukia, hata wale wamejaribu two term wameangukia mkono hiyo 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 tu. Sasa huyu aliporudi nyumbani akapata mlevi mwingine tena. Na unajua huyu bwana kwa saa zingine, kwa sababu alikuwa akiibiwa ni yeye ni mchoyo, namna ya kutoa kwako kuiba. Sasa yeye akakuwa alipatia huyu mzee hakuna nafasi. Lakini huyu mzee alipokuwa akilewa siku moja kwa barabara, mimi napendaga jeshi la wokovu, naimbaga jeshi la Bwana aliangalia nyuma, wangalia nyuma nini, wangalia mbele. Yaani watu big up jeshi, wakale nyuma wanasema jeshi la wokovu. Big up jeshi la wokovu. Walipokuwa wanaimba, huyu jamaa kwa mtaro huko akasikia hiyo, unajua mlevi sauti inaleta yeye, akasema wacha nisikie hii maneno. Hata yeye akasikia neno, ulevi ilikuwa imeanza kuisha, akasema hata mimi nataka kufuata. Na kweli akakubali. Baada ya muda mchache, baada ya siku chache, akabatizwa kwa mendera. Ni bendera ama mendera? Mendera. Akawekwa chini ya mendera, akakuwa mtu wa jeshi la wokovu. Kumbe bibi hata akitoka pahali ya waendangi bado network inashika. Chochote ikitokea hapo anajua. Akiwa kwa mlevi wake namba 2, akasikia mlevi namba 1 amebadilika. Na watu wa jeshi la wokovu afadhali hawezi enda college bila bibi. Na wanasikia wakukusu kitu mbaya wanasema atamba omuhasi. Yaani hapo sawa, isipokuwa amekosa bibi. Sasa ikabidi watafutie bibi, ule akasikia akarudi. Akatafuta nafasi. Wakasema hakuna nafasi, wewe hukupeana nafasi, hakuna nafasi. Lakini huyo sasa ni ofisa wa jeshi la wokovu. Wakati mwingi mwanadamu hawezi kukupa nafasi ya pili, lakini Mungu yeye anapeana nafasi ya pili. Leo somo letu la kwanza limetolewa katika kitabu cha Yona 3. Kichwa cha mahubiri yangu, Mungu wa nafasi ya pili. Nitasema mambo machache. Jambo la kwanza, Mungu wa nafasi ya pili anatuambia inuka. Yona akaambiwa inuka kutoka kwa tumbo ya samaki na kutapikwa nje. Akainuka kutoka kwa kifo hadi kwa maisha. Nataka nikwambie Mungu wa nafasi ya pili anakuambia inuka katika matendo yako, uishi tena. Matendo maovu uishi tena. Nataka nikwambie Mungu anapeana nafasi ya pili, anakuambia inuka. Inuka. Inuka katika jina la Yesu Kristo. Wakati mwingi kuna mambo mengi yametuingiza katika tumbo la samaki na tumekufa katika dhambi. Lakini yeye katika jina la Yesu Kristo anasema, Yona, inuka. Toka nje katika jina la Yesu Kristo. Nataka Mungu akuambie inuka kutoka kwa kutosamehe. Niko mzee mmoja nilienda kumhubiria. Akaniambia, kijana, ulizaliwa mwaka gani? Nilikuwa naenda kufanya counseling. Yeye akaniambia miaka 10 kabla hujazaliwa mimi nilioa. Huyu bibi makosa yake nimeandikanga kila siku. Na aliendelea kuandika, inuka kutoka kwa kutosamehe na uishi ukiwa na msamaha. Inuka katika tabia ya dhambi na uishi Kwa uhuru wa Yesu Kristo. Mimi kitambo nilikuwa navuta sigara, ilikuwa inaitwa SM, tulikuwa tunasema sina mapenzi SM, na nilikuwa navuta sita kwa siku. Headmaster alitushika siku moja tukivuta sigara, akatuweka chini na akatupatia viboko sita kavu, yani six ni. Aliumiza mwili, lakini hakuondoa tamaa ya kuvuta sigara. Siku moja nikakutana na Yesu Kristo, yeye ndio akaniambia inuka. Na unajua ni ngumu kupata msapo utajawahi kunywa pombe. Saa zingine huyu wa hapa, lakini wasapoti wengi kinde prepeko, yani wasapoti wengi chamendukujo mayek chamcham mayek. Nataka nikwambie, hiyo ndio kitu ambacho ni ngumu kupata. Hata kuna jamaa mwingine alinihoji, we padri, hebu niambie kabisa, hauonjingi pombe? Nikamwambia Mungu alinisaidia nikainuka, nikaacha pombe. Siku moja nilipokuwa nikitembea mjini, nikakutana na mtu tulisoma naye, akaniambia Chesosi, thank goodness tumekutana na wewe, niko na pesa, niko na pesa. Ukitaka tutakunywa pombe ya duka ama pombe chwara inaitwaje? Jangaino. Maana ndio wanaita whisky. Ukitaka tunakunywa yote. Nikamwambia iko sawa, isipokuwa kitu kimoja. Mimi niliinuka nikapata nafasi ya pili. Kama nilitaka kuchoma shule kitambo na nilikuwa mlevi, Mungu akaniinua. Hata mimi sasa ni mchungaji. Akaniangalia kutokea mguu mpaka kichwa, akaniambia wewe ni padre? Nikamwambia ndio. Akaniambia kila mtu atakuwa padre. Kila mtu atakuwa padre kwa sababu Mungu anasema inuka. Bwana, endelea kushangaa na mambo yako. Tenda, inuka katika jina la Yesu Kristo. Unajua ukienda ushirika wa mama, wakati mwingine wengine ni kushangaa tu. Baada ya kushangaa kwa neno la Mungu ni kukula mandazi na kurudi nyumbani, na utaangalia huyo hatatoka na neno, atatoka na kiasi ya mandazi. Hata alitupigia kadogo, hata haishiki tumbo. Mungu atusaidie. Inuka katika jina la Yesu Kristo. Jambo la pili, inuka tena. Hata saa zingine ulikuwa umezama. Yona alikuwa nabii, lakini alikuwa amezama. Lakini Mungu anaweza kukuinua hata mara ya pili. Saa zingine ulikuwa umejitolea, siku hizi umeteremka chini. Saa nyingine injili ilikuwa imekushika, siku hizi umeteremka. Nakwambia inuka. Saa zingine ulikuwa kwa kwaya ukatoka. Nakwambia inuka, rudi kuimba katika jina la Yesu Kristo. Unajua kuna watu wengine ni tegemeo. Mungu amekupa kipawa. Mimi kipawa ya kuimba sina na siwezi kuwa nayo. Ndugu Onyango ni mwimbaji. Mimi ni kushangaa akiimba. Na kwa sababu unasema atango epi nashangaa akiimba. Sio kipawa yangu. Kuna mama mmoja alikuwa tegemeo kwa kanisa. Yaani akiimba watu wanabarikiwa. Siku moja mchungaji alikuwa na mgeni siku hiyo amemwita, akasema sasa huyu mama aimbe. Huyu mama akasema hao wamenizoea. Ilipofika akiambiwa akatoka nje, ni kama anaenda kwa choo, kumbe si choo. Na alipokuwa kwa choo, sijui kama unajua sauti yako, unajua vile unaimbanga. Wewe mwenyewe unajijua vile unaimbanga. Si unajijua, unasikia sauti yako.
Alipokuwa ametoka nje akasema, wacha nione hii kwaya itakuwaje. Akashangaa alipokuwa kwa choo akasikia sauti yake ndio inaimba. Yeye akarudi haraka sana, hata hakufika. Sasa wanashangaa, nani huyu anaimba kama mimi? Kufika huko akapata ni gogo mzee, sauti amenyang'anya yeye, ya gogo imerudi. Unajua mwenyewe anaweza chukua. Hata kama wewe ulitolea, hata kama wewe una kipawa cha kutoa, usiseme wacha niache nione itakuwaje hii parokia. Nataka nikwambie Mungu anainua wengine na wewe unabakia ilivyokuwa mwanzo hata milele, kama kangumu hatingiki. Jambo la kwanza, Mungu anakupa nafasi tena, inuka tena. Tabia ambayo ulikuwa umeacha zamani wa simu umerudia tena. Naomba Mungu akusaidie uinuke tena katika jina la Yesu Kristo. Jambo la pili, sikia sauti yake tena. Yona akasikia neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili. Naomba usikie sauti ya Bwana tena. Saa zingine ya kwanza ilikupita, saa zingine ya kwanza uliasi. Mimi nashukuru Mungu anatuletea neno lake tena na tena na tena. Mtu mmoja aliniambia, padri, huko na mtu mmoja niko na shida, sitaki kuwa Mwanglikana tena. Nikamwambia kwa nini? Unajua kitabu cha sala ya zamani ilikuwa ikisema mtu mwovu atakapogairi. Kila Jumapili tunarudia kusema mtu mwovu atakapogairi na kuacha uovu wake aliyotenda na kutenda yaliyo halali na ya haki, ataiponya roho yake nayo itakuwa hai. Rarueni mioyo yenu wala si. Akaniambia, mchungaji, huyu mtu mwovu ni nani? Tunamwambia kila Jumapili asikii. Huyo mtu anatakana kufukuzwa kwa kanisa. Nikamwambia huyo mtu mwovu si mwingine ni mimi na wewe. Saa zingine hatusikiangi mara ya kwanza, tena tunastahili kusikia mara ya pili na hata wengine ya tatu, wengine ya nne. Nataka nikuambie, sikia neno la Mungu tena, na narudia kusema sikia leo tena katika jina la Yesu Kristo. Unajua kwa mambo Yona alifikiri akirudi atamtuma pahali pengine, akamwambia hapana, rudi Ninawi. Unajua wakati mwingine Mungu anakutuma pahali kwa wakati, na hapo wakati mwingine usijaribu kuinterfere na penye Mungu anataka uende. Tulipokuwa kwa Synod 05, mimi wachungaji walikuwa wapole sana, kwa sababu walituahidi baada ya synod ni barua ya transfer. Wale ambao walikuwa wakiongea wakatulia, lakini tulipofika mwisho wa synod walikuwa wanapeana mabarua. Wakaita Kimutai Chesosi, nilikuwa hiyo parish inaitwaga Good Shepherd Kibomet, nilikuwa deacon. Nikafikiri nitarudishwa Good Shepherd. Nilikuwa nimezoea town life, maisha safi. Bishop kwa kiti chake, nilipofika hapa katikati akasema Tot Missionary Area. Nikaenda nikapokea barua. Nilipotoka nje, badala ya ndugu kunitia moyo, wakaniambia Chesosi, tulikukataza kiherehere, sasa ona chenye umepata. Lakini sio askofu, ni Mungu alikuwa akinituma huko. Ninakwambia Tot Missionary Area nilihudumu na mpaka leo nina baraka ya Tot Missionary Area. Kwa hivyo mchungaji Onyango akitumwa kwa muda ambaye ametumwa, saa zingine miaka 5, nani anajua? Hiyo ni sauti ya Bwana na yeye ana sababu. Nataka nikwambie hakuna mtu mwingine atabadilisha sauti Ni Mungu mwenyewe. Nataka niseme Yona alifikiri atapata mabadiliko, akaambiwa hapana, Ninawi. Amka tena, rudi Ninawi. Na Yona alipopata mara ya pili, unasikia, unafikiri alisita? Aliamka na kutembea na kwenda pale na akahubiri, akatembea siku moja, akahubiri siku tatu. Nataka nikwambie, ukisikia wito, saa zingine ulikuwa umerudi nyuma kuhubiri kwa ushirika, saa zingine ulikuwa umerudi nyuma kwa kujitolea. Nataka nikwambie, unaposikia sauti yake, fanya huduma tena, fanya na bidii. Saa zingine mlikuwa mmerekodi, mmeacha. Mungu anasema hata YouTube mnagusa watu wengine. Niliambia mchungaji Onyango, hii parokia yako wanaimba with finesse, yani na utaratibu soft. Hata sisi tunataka tusikie kwa YouTube wimbo zenu, tunataka tusikie wito tena. Rudi utekeleze wito wako, na ukitoroka utarejeshwa pale pale. Nataka nikwambie, kama kuna mtu mwenye hujamsamehe, wakati mwingi Mungu anakurudisha pale pale msameheane. Ukianguka mtihani ya standard 2 unarejeshwa standard 2 hata ukimark time miaka 7. Na wakati mwingine mtu mwenye hausameani naye ndio mnakutananga naye mara mingi. Kama ni kwaya mnaimba sauti moja, kwaya master anasumbuka tu. Oh, oh. Mpaka wakati mtasameana ndio mtaenda mbele. Na hata hivyo mzee na mama hawajasameana, lakini uzuri tunabatiza watoto. Ipeni mtoto huyu jina. Ndani nikwambie, hata ukikataa kusamehe bwana yako, nani atasonga ugali? Utaimba tu moyo tulia kwa Bwana, lakini leo moyo kwechuna, lakini ugali lazima ive leo kufuka. Na ukiletea bwana yako ugali, anaangalia ugali ama sura yako. Wengine wanaangalianga ugali, hawana haja na sura yako, wanafyeka ugali yote. Lakini Mungu anafanya bado mnarudi, hata tunabatiza watoto, ndio ukubali kusamehe. Samehe kama huduma yako ni ya kusamehe, samehe. Saa zingine ni mama mkwe, saa zingine ni nani, ndio mnakutana naye zaidi. Sema huyu anahitaji mzee, anaitwaje? Huyu mai mlosi anaitwa nani? Mlosi ni nani? Ni mzee ama ni mchawi? Ni nani kati ya hao wawili? Mama mzee. Mama mzee, huyu mlosi kila wakati tunakutana naye. Mungu anataka msamehe. Naomba siku ya leo Mungu anakuita kwa huduma tena, usameane. Pia Mungu anakuita tena kwa kujitolea. Unajua hii dunia lazima tutajitolea. Kwa hii dunia kutoa ni lazima, lakini wewe mwenyewe unaamua utapeleka wapi matoleo yako. Ukikataa kutoa ya kanisa, wengine wanatoa ya kimila, lakini kutoa ni lazima. Na hata ukikataa kanisani, kuna wengine wanatoa ya muganda. Na siku yako kama umekataa kutoa ya Mungu, watu wanakuja kula kuku na kuitisha madeni. Wacha deni yangu nitalipa next time, na amefyeka kuku mzima, anapanguza tu mdomo anaenda. Kuna mchungaji wataka kununua instruments yao haikuwa mzuri kama hii yenu. Very smooth. Very smooth instruments. Hata mimi si strain, naongea tu, yani maneno inatiririka. Unajua kila mtu na kipawa yake. Na Onyango ni mchungaji very smooth, flamboyant. Basi nataka niwaambie, mchungaji akaambia watu, tafadhali toeni mitambo. Toa! Kulikuwa na mtambo namba samani inapiga kelele. Kulikuwa na wezi wanatembea kwa mtaa, wakasema wacha leo tujifurahishe. Wakachanga, mchungaji anataka 200,000, wakachanga, wakatoa 30,000.
Mchungaji akatangaza, wezi tu wako hapo nje, wakasema tumetoa leo 30,000, asanteni sana, tulihitaji 200,000. Hao wezi wakasema leo wacha tusaidie huyu mchungaji kusanya pesa. Wakakuja kufika kwa kanisa na bunduki, wakapiga juu pa! Wale wajawahi sikiako bunduki ikipigwa hivi maji inaweza anza kutoka. Piga ya kwanza wakasema kila mtu chini, na ukiinua kichwa ni risasi. Wakapiga ya pili pa! Wakasema kila mtu weka pesa yote yenye umekuja nayo kanisani mbele. Na akasema kuna mwingine tunaona anafika, wakapiga risasi ya pili pa! Ninakwambia hakuna mtu alibakia na pesa. Akasema mimi hata yangu iko hapo, acha nitoe. Weka mbele. Sema hata mchungaji lala chini, pesa yote hapo mbele. Mwizi mmoja akapita akiokota pesa, akiokota pesa. Wakristo wametulia, wanaimba tu karibu na wewe, mashakani ni wewe. Yaani pesa yote imewekwa mbele hapo. Mwizi mmoja akasanya, wakaketi chini, wakasema mtu asiinue kichwa, risasi. Wakaanza kuhesabu, wakapata 500,000. Wakatangaza wakasema, padri, pesa ambayo tumesanya 500,000 ndio hii. Na wakatoka wakaenda, wacha walete shida kwa kanisa. Mzee mmoja akabeba mkono akasema, padri, hii pesa yote haikuwa ya kanisa, kwa hivyo turudishie pesa yetu. Kwa sababu padri aliogopa saa zingine transfer inaweza kuja, akasema basi nitawarudishia wapendwa, kila mtu aandike pesa yenye alilete. Mwingine akaandika 100,000. Walipopiga hesabu ni milioni 2. Mpaka wakaamua wakasema, hapana, hii pesa yote inaonekana ilikuwa ya kanisa, wacha ikwame tu hapa, sisi turudi nyumbani. Padri akapata 200,000 ya instruments, akamaliza kuota mpaka mwaka ile ingine, na Mungu akawasaidia. Nataka nikwambie, Mungu anaweza kukuita utoe tena, lakini wewe unaamua utatoa kwa hiari ama kwa lazima. Jambo la mwisho, Mungu anatuita tena tubadilike. Wana watu wa Ninawi wakasikia sauti ya Yona, na waliposikia sauti kutoka kwa Yona wakapondeka moyo, wakanyenyekea, kutokea mkubwa mpaka mdogo, wakafunga, na Mungu akawabadilisha na akawapa nafasi tena. Naomba Mungu atupe nafasi tena kama watu wa Ninawi. Akasema nilitaka kuwaangamiza, lakini sitawaangamiza tena. Leo ninaomba Mungu atupe nafasi tena. Tunapoondoka kwa kanisa leo, Mungu atupe nafasi tena, aponye miji yetu, aponye watoto wetu na aponye familia yetu. Mungu wa amani awabariki. Wewe unasema nafasi tena, kuna nafasi kwa Mungu. Hata watu wakikwambia hakuna nafasi, iko nafasi tena. Na ya pili, wengine wanafikiri hakuna nafasi. Kwa wanadamu hakuna nafasi, lakini kwa Mungu kuna nafasi tena. Kama wewe umegundua na umesikia sauti tena, ninaomba penye huko simama katika jina la Yesu Kristo. Kama unataka nafasi tena, penye huko simama. Mimi sijui ni nini, lakini ukisimama Mungu atakutana na mahitaji yako. Simama pahali ambapo uko, kuna nafasi tena. Naona kuna wale wamesimama, nataka kuweka mbele za Bwana kwa maombi kwamba kuna nafasi. Okay. Kumbe sijulikani upande hii. Kwa majina naitwa Mchungaji Daktari Kimutai Chesosi.
Mchungaji Daktari Kimutai Chesosi. Wale ambao wana simu hii kubwa, niko kwa YouTube. Ukienda kwa YouTube unatafuta VEN Dr. Kimutai Chesosi. Hata hii mahubiri nitapost jioni, na ukisubscribe nitashukuru. Na ukitaja ulikuwa St. Philip's. Wiki 3 nilihubiri St. Philip's, St. Philip's Jericho. Leo ninaona hii St. Philip's ya Nairobi, kumbe imekuja hapa. Sihitaji kuenda Nairobi tena. Nikitaka kuja St. Philip's, nitakuja St. Philip's Sorongai. Mungu wa amani awabariki, na injili ni lazima. Asante sana mchungaji Reverend Sir John Onyango, asante kwa kunialika na asante kwa kwaya nzuri na lay readers. Mungu awabariki na injili ni lazima.